Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mbunge wa zamani wa Kigoma Kusini David Kafulila ametengeneza historia nyingine kisiasa hasa baada ya kutangaza kuhama CHADEMA. Hatua hii inatajwa kama historia aina yake kwa mwanasiasa huyo ambaye ametumikia vyama viwili tofauti katika kipindi cha miaka 10, huku akitarajiwa wakati wowote kujiunga na chama kingine hivi karibuni. Kafulila alitangaza uamuzi wa kujivua wanachama wa CHADEMA ilikuwa ni jana katika taarifa yake, huku akidai kwamba hana imani tena na upinzani katika kupambana na ufisadi. Hii ni mara ya pili kwa Kafulila kutoka CHADEMA baada ya mwaka 2009 alipoondoka na kujiunga na NCCR MAGEUZI. Hatua ya mwanasiasa huyo kijana imekuja siku moja tu baada ya juzi halmashauri kuu ya CCM NEC kuridhia kupokewa kwa waliokuwa wanachama wa CHADEMA, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Lawrence Masha na mwenyekiti wa BAVICHA Patrobas Katambi. Katika taarifa yake aliyoitoa kwa vyombo vya habari, Kafulila alidai kwamba kwa sasa bado anatafakari na hivi karibuni atatangaza jukwaa jipya, akimaanisha chama atakachohamia ili kuendeleza harakati zake dhidi ya ufisadi. Akielezea sababu za kuhama CHADEMA ikiwa ni miezi 11 tu tangu ahamia akitoka NCCR MAGEUZI, amesema ni upinzani kukosa ajenda ya ufisadi. Kafulila anasema hiyo inatokana na Rais Dr. John Magufuli kushughulikia kwa vitendo ajenda ya ufisadi, hasa baada ya watuhumiwa na wahusika wa rushwa kuwa wamefikishwa mahakamani. Nikiwa mmoja wa wanasiasa vijana, nimebahatika kutumikia bunge la 10. Siku zote nimejipambanua na kujitoa mhanga kupambana na ufisadi kupitia jukwaa la bunge, vyama vya siasa na shughuli mbalimbali za kijamii kwa ujumla. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni na hasa tangu harakati za uchaguzi wa mwaka 2015, vyama vya upinzani nchini vinaonekana kupigwa ganzi na kupooza katika juhudi zake za kupambana na ufisadi. Tangu Rais Magufuli achaguliwe na kukabidhiwa jukumu la kuongoza nchi, vita ya miaka mingi dhidi ya ufisadi imechukua sura mpya. Ghafla ufisadi sio tena ajenda kuu ya upinzani, kwa sababu ni wazi kuwa upinzani sio tena jukwaa la kuendesha vita dhidi ya ufisadi, alisema Kafulila katika taarifa yake. Aidha, Kafulila anasema matokeo ya tafiti za hivi karibuni zilizofanywa na mashirika huru ya ndani na nje ya nchi zinaonyesha kiwango cha rushwa nchini kimeporomoka. Baada ya Kafulila kutafutwa ili kujua uwepo wa taarifa ya kushindwa kujiunga na CCM juzi, akidaiwa kuzuiwa na mkewe Jessica Kishoa ambaye ni mbunge wa viti maalum CHADEMA, alizikanusha. Hakuna mwenye uhusiano wa mapenzi na siasa, ni tofauti. Nilikuwa NCCR MAGEUZI akiwa CHADEMA, kwa hiyo hakuna uhusiano wowote ule. Hii ni nafasi yangu, amesema Kafulila. Alipoulizwa kuhusu hatima ya mke wake kama naye ataamua kuondoka CHADEMA au la, amesema atafutwe mwenyewe kwani yeye ana msimamo wake wa kisiasa. Kafulila ambaye aliwahi kuwa afisa habari wa CHADEMA kabla hajatumikia NCCR MAGEUZI mwaka 2009, baada ya kuhama mwaka huo, aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa alidai kuondoka kwake hakukuwa na athari yoyote kwani alikuwa sisimizi tu ndani ya chama hicho. Hatua hiyo chukua baada ya kuwatuhumu wenye viti Freeman Mbowe na Dr. Slaa kuwa wanaendesha chama hicho kibabe na kwamba katika uongozi wao mbovu wamekuwa na matumizi mabaya ya fedha za ruzuku. Kutokana na hali hiyo, kulingana na tetesi kwamba kama angeendelea kuwa ndani ya CHADEMA basi jina lake lisingepitishwa kwani alitaka kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma Kusini mwaka 2010. Kwa mujibu wa Kafulila, kwa wakati huo alidai kwamba chuki ya Mbowe na Slaa ndiyo iliyomuondoa CHADEMA baada ya kuhoji matumizi ya fedha za chama zikiwemo shilingi milioni 35 za ruzuku ambazo wakati huo hazikujulikana zilipo. Akiwa katika chama cha NCCR MAGEUZI, Kafulila alifanikiwa kushinda uchaguzi wa jimbo la Kigoma Kusini hadi mwaka 2015. Katika harakati zake ilidaiwa Kafulila na wenzake walijaribu kupanga mkakati wa kumpindua mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia, wakimtaka kujieleza kuhusu kudhoofika chama na kuwa kibaraka wa CCM. Hata hivyo, jaribio hilo lilifeli na kuishia kuvuliwa wadhifa wa ukatibu mwenezi wa chama hicho, huku akifukuzwa wanachama na alikimbilia mahakamani kupinga uamuzi huo. Akiwa bungeni, Kafulila alijizolea umaarufu hasa baada ya kuibua sakata la uchotwaji wa fedha kwenye akaunti maalum ya Tegeta Escrow lililosababisha mvutano mkali baina ya aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Frederick Werema. Werema alimfananisha Kafulila na tumbili, akidai kwamba hakuwa anajua anachokisema. Katika majibizano hayo bungeni ilisababisha bunge kusimama kwa muda. Kafulila alijibu mapigo kwa kumuita Jaji Werema mwizi, huku akitaka uchunguzi ufanyike ili ifanikishe nani ni tumbili na nani ni mwizi. Kafulila aliwalipua kwa kuwataja kwa majina baadhi ya viongozi wa dini na serikali akidai wamepokea mgao wa fedha za escrow.
Disemba mwaka jana, Kafulila alitangaza kuhama NCCR Mageuzi na kuhamia CHADEMA kwa madai kwamba chama hicho hakina mwelekeo wa kuleta mabadiliko na kwamba anahamia chama kinachojipambanua kimkakati na mipango kuleta maendeleo ya kweli. Hata hivyo, Kafulila alidaiwa kuhama NCCR Mageuzi baada ya kushindwa kutetea ubunge wake wa Kigoma Kusini mwaka 2015 licha ya kupambana mahakamani kudai haki yake. Juzi mwenyekiti wa baraza la vijana Bavicha Patrobas Katambi na waziri wa zamani wa mambo ya ndani Lawrence Masha walitangaza kujiunga CCM. Kutoka ACT Wazalendo walijiunga na CCM ni aliyekuwa mshauri wa chama hicho ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo, aliyekuwa katibu mkuu Samson Mwigamba, mshauri wa sheria Albert Msando na aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu Edna Sunga. Tafadhali naomba maoni yako kuhusiana na habari hii. Unaweza kulike vile vile kusubscribe Gilly Bonny Online TV.